Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka nani hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na chamko la ugonjwa wa kipindupindu katika Jamhuri ya DR Congo ambalo limefikia viwango vya kusikitisha huku visa vya maambukizi vikiongezeka.
Aliyekuwa rais wa Nigeria Muhammadu Buhari aaga dunia akiwa na umri wa miaka 82 kwenye hospitali moja jijini London na baadaye kuandaliwa mazishi ya kiserikali.
Kando na hayo mtazamaji, yamkini watu 129 waaga dunia kufuatia mafuriko huko Texas, Marekani. Tumekuandalia taarifa nyingi kutoka ulimwenguni. Keti papo hapo, dakika ni 30 tukuletee taarifa kutoka ulimwenguni. Karibu sasa mtazamaji kwenye taarifa hizi. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanzia hapa barani Afrika nchini Kongo. Chamko la ugonjwa wa kipindupindu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia kiwango cha kusikitisha huku visa vya maambukizi vikiongezeka kwa mujibu wa Waziri wa Afya Roger Kamba.
Kamba alisema kuwa wamenakili zaidi ya visa 33,000 vya maambukizi kote nchini humo, huku asilimia 2 ya idadi hiyo wakiaga dunia. Idadi ya visa vya mwaka huu imepita ile ya mwaka uliopita iliyokuwa 31,749 kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Majimbo 17 kati ya 26 nchini humo yameathirika kufikia sasa, hili likiwa ongezeko kutoka majimbo 14 kwa mujibu wa Kamba, akionya kuhusu kuenea kwa haraka kwa ugonjwa huo. Jiji kuu Kinshasa linalokaliwa na zaidi ya watu milioni 1.7 kwa sasa linanakili takriban visa 130 vipya kila wiki, huku waathiriwa wengi wakiwa katika hali mahututi. Kufuatia hali hiyo, serikali inafungua vituo vipya vya kimatibabu jijini Kinshasa na kutoa matibabu bila malipo kwa wagonjwa. Jamhuri hiyo inakabiliwa na chamko jipya la ugonjwa wa Mpox kwa mujibu wa Kamba, akitaja hali ya afya nchini humo kuwa mzozo mkubwa. Jamhuri hiyo ilitangaza chamko la kipindupindu tarehe 5 mwezi Mei baada ya visa vya maambukizi kuthibitishwa kwenye maabara katika majimbo kadhaa.
Naam, yamkini wa Palestina 58 waliuawa kufuatia mashambulizi ya angani ya risasi yaliyotekelezwa na Israel kote kwenye ukanda wa Gaza mwishoni mwa juma lililopita.
Hatibu wa shirika la ulinzi wa raia huko Gaza, Mahmoud Basal, aliarifu shirika la Xinhua kwamba takriban watu 15 akiwemo daktari na mtoto waliuawa kwenye shambulizi la angani la Israel lililolenga soko lililojaa watu katikati mwa jiji la Gaza. Aliongeza kusema kuwa watu 11 akiwemo msichana mmoja waliuawa kwenye mashambulizi tofauti yaliyotekelezwa na Israel kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Shati na maeneo ya Tal Al-Hawa, Al-Zaitun na Al-Sabra jijini Gaza. Droni za Israel zilishambulia kituo cha usambazaji maji kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa wale walioshuhudia kisa hicho. Kwenye taarifa kwa wanahabari, hospitali ya Al-Auda ilisema kuwa shambulizi hilo lilisababisha vifo vya watu 10 wakiwemo watoto, huku wengine 16 wakijeruhiwa. Hospitali hiyo ilinakili vifo 10 kufuatia shambulizi jingine la Israel lilolenga jumba la makazi kwenye kambi hiyo, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Na katika eneo la kusini, watu 8 waliuawa kwenye jiji la Khan Yunis kwa mujibu wa hospitali ya Nasser, ikisema kuwa wengine 4 waliuawa kwenye shambulizi la jeshi la Israel viungani mwa kituo cha usambazaji misaada kinachoungwa mkono na Marekani katika eneo la Shakush kaskazini mwa Rafah. Kwa upande wake, vikosi vya ulinzi vya Israel kwenye taarifa vilisema kuwa vilishambulia zaidi ya vituo 150 vya kigaidi kote katika ukanda wa Gaza, wakiwemo magaidi na vituo vyao vya muundo msingi. Rafat Al-Majlai, ambaye ni mkurugenzi wa chama cha afya na jamii cha Al-Auda, alionya kwamba mfumo wa afya kwenye ukanda wa Gaza unakabiliwa na janga na mzozo mkubwa wa kibinadamu, akisema kuwa hospitali huko Gaza zinatoa huduma chache sana na haziwezi kuwashughulikia majeruhi.
Wakati huo huo, hospitali ya matibabu Makum ya Kuwait kusini mwa ukanda wa Gaza ilitangaza kwamba inakumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta. Kwenye taarifa, hospitali hiyo ilisema kuwa kufungwa kwake kutakuwa tishio kwa maisha ya maelfu ya wagonjwa na majeruhi, hasa katika eneo la Al-Mawasi linalokaliwa na zaidi ya watu 700,000. Kwingineko, hospitali ya Msalaba Mwekundu jijini Rafah kusini mwa Gaza ndicho kituo pekee cha afya kinachotekeleza shughuli zake za kimatibabu kikamilifu katika eneo hilo, huku wahudumu wakikabiliwa na kibarua kigumu cha kuwashughulikia waathiriwa wengi wa mashambulizi. Mnamo tarehe 18 mwezi Machi, Israel ilirejelea operesheni ya kijeshi kwenye ukanda huo. Yamkini wa Palestina 7450 wameuawa huku wengine zaidi ya 26,470 wakijeruhiwa tangu wakati huo na kufikisha jumla ya vifo 58,026 na majeruhi 138,209 tangu mwezi Oktoba mwaka 2023, kwa mujibu wa afisa wa afya huko Gaza. Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Yamkini wakimbizi 40,000 wameondolewa kwenye kambi za wakimbizi zilizo kaskazini mwa ukingo magharibi mwa mto Jordan tangu jeshi la Israel lilipoanzisha operesheni kwenye kambi hizo zikiwemo zile za Tulkarm, Nur Shams na Jenin mwezi Januari.
Maafisa wa Israel walisema kuwa operesheni hizo zinanuiwa kusambaratisha makundi ya Kipalestina yanayojihami yanayotekeleza shughuli zao kwenye kambi hizo. Mnamo mwezi Mei, vikosi vya Israel vilisambaza ramani zilizobainisha mipango ya kubomoa zaidi ya makazi 100 kwenye kambi ya Tulkarm, na jeshi hilo lilisema kuwa ubomoaji huo ni muhimu kwa sababu za kiusalama, lakini wakazi wanahofia kuwa huenda wakapoteza makazi na jamii yao. Katika kambi ya Jenin, operesheni sawa na hizo zinaendelea ambako matingatinga yanayobomoa makazi na kujenga barabara mpya. Bashir Matahin, ambaye ni hatibu wa manispaa ya Jenin, aliarifu shirika la Xinhua kwamba takriban makazi 600 yalibomolewa huku barabara 8 zikijengwa ndani na viungani mwa kambi hiyo. Kutokana na hali hiyo, wakazi 22,000 wamepoteza makazi huku muundo msingi muhimu ukiwemo ule wa maji na mitandao ya umeme ikiharibiwa.
Barani Afrika, aliyekuwa rais wa Nigeria Muhammadu Buhari aliaga dunia siku ya Jumapili jijini London, Uingereza akiwa na umri wa miaka 82 huku Rais Bola Tinubu akithibitisha hayo.
Buhari aliyekuwa rais wa Nigeria kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2023 aliaga dunia kwenye kliniki moja jijini London ambako alikuwa akipokea huduma za matibabu. Kwenye taarifa, Tinubu alisema kuwa alimtuma makamu wa rais Kashim Shettima jijini London kusafirisha mwili wa Buhari hadi nchini Nigeria. Buhari aliyezaliwa tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 1942 alihudumu katika uongozi wa kijeshi na kiraia. Alitumia muda wake mwingi katika wanaharakati wa kisiasa kabla ya kuwania na kushinda urais mwaka 2015 na kuwa mgombea wa kwanza wa upinzani kumshinda rais katika historia ya nchi hiyo. Alichaguliwa tena mwaka 2019 na kumkabidhi Tinubu mamlaka tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2023. Katika vipindi vyake viwili vya kuhudumu akiwa rais, utawala wa Buhari uliangazia masuala matatu makuu ambayo ni usalama, kukabiliana na ufisadi na kuimarisha uchumi. Alianzisha operesheni kubwa dhidi ya kundi la wanamgambo la Boko Haram katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na kutekeleza juhudi za kurejesha pesa za umma zilizoporwa. Wakati wa utawala wake, juhudi za kuimarisha ustawi wa kilimo na muundo msingi zilitekelezwa, ingawa bado kulikuwa na changamoto za kiuchumi na kiusalama katika maeneo mbalimbali. Tinubu aliagiza kwamba bendera zipeperushwe nusu mlingoti kwa heshima ya rais huyo wa zamani kwa nchi hiyo. Buhari alizikwa nyumbani kwake mjini Daura katika jimbo la Katsina kaskazini mwa nchi hiyo. Gwaride la heshima liliandaliwa na mizinga 21 kufyatuliwa kwa heshima ya rais huyo wa zamani kwenye uwanja wa ndege kabla mwili wake kusafirishwa hadi Daura ambako umati mkubwa wa watu ulikuwa ukisubiri kwa mazishi. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tukisonga mbele, Rais Donald Trump wa Marekani alitangaza kwamba ataanzisha ada zaidi kwa bidhaa kutoka Canada na Indonesia.
Trump alitangaza asilimia 35 ya ada kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nchini Canada kuanzia tarehe mosi mwezi ujao. Aliweka barua iliyoandikiwa Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Truth Social, akikosoa Canada kwa kulipiza kisasi kufuatia ada za awali za Marekani. Alisema kuwa ada hizo mpya kwa kiwango fulani zimetokana na shughuli za kibiashara zisizo na usawa na kwamba huenda akatafakari kupunguza ada hizo iwapo Canada itashirikiana na Marekani kuhakikisha usawa katika biashara baina ya nchi hizo. Kulingana na ripoti ya shirika la habari la NBC, Trump alisema kuwa ataweka ada za kati ya asilimia 15 na 20 kwa nchi nyingine washirika wa kibiashara. Awali, utawala wa Trump ulikuwa umeweka ada ya asilimia 25 kwa bidhaa za Canada, lakini baadaye ikaondoa bidhaa zilizojumuishwa kwenye mkataba wa kibiashara baina ya Marekani, Canada na Mexico. Kwingineko, Trump alitangaza kuwa Indonesia italipia ada ya asilimia 19 kwa bidhaa zote inayouza nchini Marekani, ilhali bidhaa zinazouzwa humo kutoka Marekani zitaondolewa ada. Trump kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Truth Social alisema kuwa alihitimisha mkataba muhimu na Indonesia baada ya kushauriana na Rais Prabowo Subianto wa nchi hiyo. Mkataba huo unafungua soko lote la Indonesia kwa bidhaa za Marekani kwa mara ya kwanza katika historia. Kama sehemu ya mkataba huo, Indonesia ilisema itanunua kawi ya dola bilioni 15 za Kimarekani na bidhaa za kilimo za dola bilioni 4.5 kutoka kwa soko la Marekani, mbali na ndege 50 aina ya Boeing, kwa mujibu wa Trump. Trump alisema kuwa mikataba zaidi itatangazwa ikiwemo baina ya Marekani na India. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Yamkini wasafiri 9 walitekwa nyara na kuuawa kwa kupigwa risasi baada ya wapiganaji kushambulia takriban mabasi mawili katika jimbo la Balochistan kusini magharibi mwa Pakistan, kwa mujibu wa hatibu wa serikali wa jimbo hilo.
Shambulizi hilo lilitekelezwa kwenye eneo la Loralai kaskazini mwa Balochistan, ambako wapiganaji hao waliojihami walisimamisha mabasi mawili ya abiria, kuwaondoa watu kuambatana na utambulisho wao na kuwabeba, kwa mujibu wa taarifa ya hatibu huyo Shahid Rind kwa shirika la Xinhua. Alisema kuwa waliwaua kwa kuwapiga risasi abiria kutoka jimbo la Punjab mashariki mwa nchi hiyo baada ya kuwapeleka mbali kutoka kwenye mabasi hayo ambapo miili yao ilipatikana. Kufuatia kisa hicho, vikosi vya usalama vilitekeleza operesheni ya kuwatafuta wasafiri zaidi waliotekwa nyara na kuwakamata washambuliaji kwenye eneo hilo. Hakuna kundi lolote lilidai mara moja kuhusika kwenye shambulizi hilo. Waziri mkuu wa nchi hiyo Shehbaz Sharif alishtumu vikali shambulizi hilo akilitaja kuwa kitengo cha kinyama cha kigaidi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Na tume ya uchaguzi nchini Malawi ilizindua rasmi kampeni ya miezi miwili ya uchaguzi mkuu utakaoandaliwa tarehe 16 mwezi Septemba mwaka huu. Tazama taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa tume hiyo Justice Annabel Mtalimanja aliongoza uzinduzi huo jijini Lilongwe, huku akitoa wito wa kampeni zinazohusisha maswala muhimu na kuepusha kueneza uadui au ghasia nchini humo. Kampeni hizo zitafikia kikomo saa 48 kabla ya uchaguzi. Wagombea 18 akiwemo Rais Lazarus Chakwera wa chama tawala cha Malawi Congress wamechukua karatasi za uteuzi kutoka kwa tume hiyo, wakielezea nia yao ya kuwania urais wa nchi hiyo. Wagombea wengine ni pamoja na aliyekuwa Rais Peter Mutharika wa chama cha Democratic Progressive, aliyekuwa Rais Joyce Banda wa chama cha People's na aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Dalitso Kabambe kwa tiketi ya chama cha United Transformation Movement. Wagombea urais wengine ni Atupele Muluzi, mwanawe aliyekuwa Rais Bakili Muluzi, aliyekuwa makamu wa Rais Cassim Chilumpha na makamu wa Rais Michael Usi.
Kulingana na tume hiyo, wapigaji kura milioni 7,203,390 wamesajiliwa kwa uchaguzi huo, hii ikiwa ni asilimia 65.7 ya jumla ya wapiga kura wanaofaa kushiriki wanaokadiriwa kuwa milioni 10,957,490 na afisi ya kitaifa ya takwimu. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya Dunia Wiki Hii. Kwa sasa tuelekea mapumzikoni.
Usiende mbali, maanake Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa zinazokuhusu wewe sana kutoka mataifa ya kigeni. Karibu. Hii ni KBC Channel 1.
Na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii kinacholetwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China.
Tuelekee Marekani ambapo yamkini watu 129 waliaga dunia kufuatia mafuriko mabaya sana yaliyokumba eneo la katikati mwa Texas, Marekani tarehe 4 mwezi huu, huku wengine kadhaa wakiwa hawajulikani waliko kwa mujibu wa maafisa.
Juhudi za uokoaji na kuondoa miili ziliendelea huku takriban wahudumu 2100 wa dharura kutoka majimbo 10 nchini Marekani wakisaidia katika juhudi hizo. Hata hivyo, wakazi walioshiriki katika juhudi za kuwatafuta waathiriwa kandoni mwa mto Guadalupe katika kaunti ya Kerr huko Texas walielezea masikitiko kutokana na hali ya serikali kutosaidia kikamilifu katika juhudi hizo. Kaunti ya Kerr ndiyo iliyoathirika zaidi baada ya kiwango cha maji kwenye mto Guadalupe kuongezeka na kufikia zaidi ya mita 6 katika muda wa saa 3 pekee mapema tarehe 4 mwezi huo na kufikia kiwango cha pili cha juu zaidi kuwahi kunakiliwa kwa mujibu wa shirika la kitaifa la utabiri wa hali ya anga nchini humo. Mafuriko hayo yamekuwa mojawapo ya majanga mabaya zaidi ya kimaumbile katika historia ya Marekani. Wataalamu wa kimataifa wamesema kuwa janga hilo limedhihirisha udhaifu mkubwa katika kujiandaa kwa Marekani kukabiliana na majanga, athari za mabadiliko ya anga na juhudi za taasisi husika kukabiliana na hali hizo. Huku hali mbaya zaidi za anga zikijiri mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, wataalamu wanaonya kwamba bila uwekezaji mkubwa katika mifumo ya kutoa tahadhari za mapema, muundo msingi thabiti na sera za kisayansi, majanga kama hayo huenda yakatokea mara kwa mara. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema kuwa nchi hiyo pamoja na Ufaransa zimetia saini mkataba mpya wa kuziruhusu nchi hizo mbili kushirikisha kwa mara ya kwanza juhudi zao za kujitenga ama kujikinga dhidi ya mashambulizi ya kinyuklia.
Kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwenye kituo kimoja cha kijeshi huko Northwood viungani mwa jiji kuu London, Starmer alisema kuwa nchi hizo mbili zilitia saini azimio la Northwood lililonuiwa kudhihirishia mahasimu kwamba shambulizi lolote kwenye mojawapo wa nchi hizo mbili litakabiliwa na nchi hizo kwa pamoja. Kwa upande wake, Macron aliyekamilisha ziara yake ya siku 3 nchini Uingereza alielezea umuhimu wa ushirikiano katika ulinzi na usalama baina ya nchi hizo mbili, akisema kuwa hali imebadilika barani Ulaya na hivyo ushirikiano baina ya Uingereza na Ufaransa unafaa kuimarika zaidi. Na kuhusiana na mzozo baina ya Urusi na Ukraine, Macron alisema kuwa bara Ulaya ni sharti liweze kutegemea ushirikiano baina ya Uingereza na Ufaransa ambazo ndizo nchi pekee barani humo zilizo na uwezo wa zana za kinyuklia. Wakati huo huo, nchi hizo mbili zinanuia kuagiza makombora hatari zaidi na kuimarisha hifadhi ya silaha kama sehemu ya mkataba mpya, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Na kuhusiana na suala la uhamiaji haramu, viongozi hao wawili walitangaza mpango mpya ambapo mhamiaji mmoja akiingia mwingine anaondoka ili kupunguza idadi ya wahamiaji wanaovuka mfereji wa Uingereza. Chini ya mpango huo, wahamiaji wanaowasili nchini Uingereza wakitumia mashua ndogo watazuiliwa na kurejeshwa nchini Ufaransa kwa mujibu wa Starmer. Kwa upande mwingine, kundi jingine la wahamiaji litaruhusiwa kuingia nchini Uingereza kupitia mapito salama, halali na yanayodhibitiwa. Uchunguzi wa kiusalama utaimarishwa kwenye mapito hayo mapya na Na yatafunguliwa tu kwa wale ambao awali hawakujaribu kuingia nchini Uingereza kinyume cha sheria, kwa mujibu wa Starmer. Hakubainisha ni wahamiaji wangapi watakaorejeshwa. Macron alisema kuwa anaunga mkono mpango huo wa kimajaribio utakaoanza kutekelezwa katika majuma yajayo. Hata hivyo, haijabainika iwapo mpango huo utazuia uhamiaji haramu. Licha ya ufadhili na juhudi za pamoja, zaidi ya watu 20,000 wamevuka mfereji huo wakitumia mashua ndogo kufikia sasa, hili likiwa ongezeko la asilimia 50 ikilinganishwa na kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Macron na Starmer wanakabiliwa na shinikizo katika mataifa yao kufuatia upinzani dhidi ya uhamiaji. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Sudan. Nchini Sudan, kiwango cha juu zaidi cha joto kimezidisha mateso na changamoto zinazowakumba raia. Jione.
Kwenye kambi moja ya watu waliopoteza makazi viungani mwa Port Sudan, wakimbizi walielezea masaibu yanayowakumba kutokana na joto hilo kali kupindukia. Walisema kuwa wanalazimika kukaa kwenye vibanda vya nyasi na kunyunyiza maji ardhini, ilhali juhudi zao za kuhifadhi maji baridi ya kunywa zimekandana. Na wagonjwa wanaohitaji huhifadhi tiba zao kwenye majokovu ilhali hawana vifaa hivyo, wanalalamika kusitisha tiba hizo kwani zinaharibiwa na joto hilo kali. Katika jiji kuu Khartoum, wakazi hukumbwa na matatizo ya kukatizwa kwa nguvu za umeme mara kwa mara na uhaba mkubwa wa maji. Halmashauri ya utabiri wa hali ya anga nchini humo kwenye taarifa ilionya kuwa kutokana na joto hilo kali kupindukia jijini Khartoum, Port Sudan na Dongola, viwango vya joto vimefika zaidi ya nyuzi 47 huku nguvu za umeme zikipotea mara kwa mara. Kulingana na ubashiri wa maafisa, joto hilo kali litaendelea, ambapo raia wa nchi hiyo ambao tayari wameathirika kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe sasa wanakabiliwa na majira ya joto kali zaidi.
Na serikali ya Ethiopia ilianzisha programu ya kidijitali kuhusu kutalii nchi hiyo kwa lengo la kurahisisha shughuli za watalii wa kupangisha ama za kupangisha nyumba kwenye hoteli na kuleta huduma zinazohusiana nazo kwenye programu moja mtandaoni.
Programu hiyo iliyoanzishwa kwa pamoja na Wizara ya Utalii nchini humo na Shirika la Usalama wa Habari inanuiwa kutangaza rasilimali mbalimbali za utalii nchini humo kupitia teknolojia ya kidijitali. Akizungumza kwenye hafla hiyo katika jiji kuu Addis Ababa, Waziri wa Utalii Selamawit Kassa alisema kuwa programu hiyo itatoa huduma kwa watalii kupangisha vyumba kwenye hoteli na kutangaza Ethiopia kuwa eneo linalopendelewa la kitalii kwa kuonyesha vivutio vya kitalii na kutoa habari zifaazo. Ethiopia ina vituo 12 vilivyoorodheshwa kwenye turathi za dunia za shirika la UNESCO vinavyotambuliwa kutokana na umuhimu wake wa kitamaduni na kimaumbile. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na afisa mmoja mkuu kutoka Ghana azihimiza nchi za Afrika zishirikiane katika kulinda eneo la bahari barani humu kama njia ya kuhakikisha ajenda ya biashara huru inafanikiwa.
Julius Debrah, ambaye ni mkuu wa watumishi wa ikulu ya Rais John Dramani Mahama wa Ghana, aliyasema hayo wakati wa kongamano la nne la kila mwaka la maonyesho ya ulinzi wa baharini lililoandaliwa katika jiji kuu Accra. Alisema kuwa bara Afrika linaweza tu kuwafikia usalama baharini kupitia ushirikiano miongoni mwa vikosi vya wanamaji, washirika wa kimataifa, sekta ya kibinafsi na mashirika ya kijamii, na kwamba ni sharti hilo liungwe mkono azma ya kisiasa katika kiwango cha juu zaidi cha uongozi. Kulingana na afisa huyo, Ghana inanuia kuimarisha bandari zake na kuimarisha maeneo ya kiviwanda ili kuwa kitovu kikuu cha kanda ya Afrika Magharibi cha biashara na uwekezaji, ikiunganisha biashara za kanda hiyo na fursa chini ya mkataba wa eneo huru la kibiashara barani humu. Kongamano hilo lililoandaliwa kwa hisani ya jeshi la wanamaji la Ghana hutekeleza jukumu muhimu katika kuimarisha mipango ya ulinzi katika Ghuba ya Guinea na kote barani humu. Linaleta pamoja majeshi ya wanamaji barani Afrika na kimataifa pamoja na mashirika makuu ya wadau kuwa fursa ya kuimarisha ushirikiano na kubadilishana mipango bora zaidi. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, kisayansi, mawasiliano, muundo msingi na mwingineo unaonufaisha pande zote husika. Tazama taarifa hiyo.
Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda alizindua shughuli za kuimarisha barabara ya umbali wa kilomita 87.6 ukiwemo ujenzi wa feri na kituo chake kwenye eneo la Kayunga katikati mwa nchi hiyo. Museveni akiandamana na balozi wa China Zhang Lizhong alizindua ujenzi wa barabara ya Kayunga Baale Galiraya mjini Kayunga utakaochukua muda wa miaka 2 na kutekelezwa na kampuni ya Kichina ya ujenzi wa barabara na madaraja. Na kundi la 14 la madaktari wa Kichina lililowasili nchini Papua New Guinea mwezi Oktoba mwaka uliopita lilitoa huduma za matibabu bila malipo katika jiji kuu la jimbo la Eastern Highlands, Goroka, huku likiwahudumia zaidi ya watu 200. Na kampuni za Kichina zinazotekeleza shughuli zake nchini Zambia zilitoa mchango wa takribani dola 124,000 za Kimarekani kufadhili shirika la kimaendeleo nchini Zambia katika kuandaa kongamano la kimataifa kuhusu kuwekeza nchini humo. Na shirika la redio nchini Nigeria lilianzisha kipindi cha redio cha lugha ya Kichina ili kuimarisha mawasiliano baina ya watu wa uhusiano wa kitamaduni baina ya Kichina na Nigeria, huku balozi wa China Yu Dunhai akisifu kipindi hicho. Na zaidi ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia, China na Msumbiji zimeimarisha ushirikiano kwa msingi wa kuaminiana na kusaidiana, huku China ikitekeleza miradi mbalimbali ya muundo msingi nchini humo ili kuboresha maisha ya raia. Na makala ya 10 ya juma la kibiashara la Kichina yaliandaliwa kwa siku 3 jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo mashauriano ya ngazi za juu yalifanyika huku zaidi ya waonyeshaji bidhaa 100 wakiwemo 88 kutoka China walihudhuria na kuonyesha bidhaa zao za ujenzi, kawi ya jua na vifaa vya utayarishaji bidhaa za kilimo. Na kampuni za kiteknolojia ya Kichina ya Huawei iliandaa maonyesho ya ajira jijini Nairobi ili kusaidia kuwaunganisha vijana na waajiri katika sekta ya mawasiliano na teknolojia. Na wajumbe kadhaa wa kigeni waliotua jijini Shanghai kabla ya kuelekea jijini Beijing kwa mkutano wa mawaziri kuhusu mashauriano ya kimataifa juu ya tamaduni mbalimbali walifurahia shughuli mbalimbali za burudani na kitamaduni huku wakisifu maendeleo makubwa jijini humo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mtazamaji, kufikia hapo sasa hatuna la ziada ila kutamatisha Dunia Wiki Hii.
Tunasema asante sana kwa utazamaji wako, shukrani sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama leo.
Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.